Ebana, moja kati ya stori zilizosambaa kwenye mitandao ya kijamii siku ya leo ni kuhusiana na mwigizaji Irene Uwoya ambaye anadaiwa kuwa alikamatwa na polisi jijini Mbeya na kulazwa katika kituo cha polisi Mbeya mjini. Irene Uwoya na baadhi ya wasanii wengine akiwemo Mtanga na Tausi wanadaiwa kukamatwa usiku wa Jumamosi ya Septemba 22 kuamkia Septemba 23 baada ya kukutwa baa ya Mbeya wakiwa wamevuka muda wa baa kufungwa. Inaelezwa kuwa kwa kawaida baa inatakiwa kufungwa saa 6 usiku, ila wao walikamatwa na polisi wakiwa wamevuka muda huo, kitu ambacho kiliwafanya walale ndani na kutolewa kwa dhamana jioni ya Septemba 23 mwaka huu wa 2018. So AyoTV imeongea kwa njia ya simu na Fadhili Atiki ambaye ni mwandaji wa event ya Mimi Nimefurahi iliyokuwa inahusiana na mambo ya kijamii, ambapo baada ya kumalizika kwa event hiyo ndio ilikuwa nafasi ya wasanii hao kukutana na mashabiki wao. Huyu hapa Fadhili Atiki.
Yaani shida ni muda tu, kwamba muda kwa umezidi tu pale. Muda wenyewe wanasema kwamba ati muda wa sheria baa inatakiwa ifungwe saa 6. Kwa hiyo pale tukapata saa 6:30.
Walikamatwa nani na nani?
Yaani wote waliokuwa mle ndani, wote kuanzia wasanii na watu wengine wote. Kulikuwa na Irene, kulikuwa na Mtanga, kulikuwa na Tausi, kulikuwa na Kupa.
Wameachiwa au wametoka kwa dhamana?
Kuna dhamana nipewa pale, dhamana mimi kutoka kwa mmiliki wa leseni.
Ah, yule mmiliki ndo amewawekea dhamana.
Ya wote leo.
Kwa hiyo akina Irene wameshaondoka
Nadhani wameondoka kama sikosei. Nadhani ya Tausi waondoka asubuhi, lakini wale ndio washaondoka. Wana Central pale mjini.
Central mjini.
Anyways, jitihada za kumpata kamanda wa polisi Mbeya zinaendelea ili athibitishe taarifa hizi na sababu ya mastaa hao na mwandaaji wao kukamatwa. So endelea tu kukaa karibia na AyoTV na social networks zetu ambazo ni Facebook, Instagram na Snapchat kwa jina moja tu la Millard Ayo. This is AyoTV Entertainment and of course my name is Bina Kasembo.